Katika baada ya saa 2. Hii ni KBC Radio Taifa, sauti ni ya Mkenya, na vile vile pia hii ni runinga yako na enzi ya kitaifa KBC Channel 1. Wanasema Wakenya wote wanatazama, yani Kenya's watching. Sawa sawa. Karibu sana mtazamaji kwenye kipindi ambacho hukujia kila siku ya Jumanne kupitia runinga unayoenzi ya KBC Channel 1 na KBC Radio Taifa, sauti ya Mkenya. Mtazamaji, ikiwa ni saa 2 na dakika 13 saa za Afrika ya Mashariki. Msikilizaji, mwezi Oktoba mwaka huu Kenya, mtazamaji, itaandaa kongamano kubwa la kuangazia maendeleo ya vyama vya ushirika na litajumuisha zaidi ya washiriki 800 kutoka sehemu mbalimbali kote ulimwenguni. Mtazamaji, kuandaliwa kwa kongamano hili hapa Kenya ni ishara kwamba taifa hili limepiga hatua kubwa sana katika maendeleo ya vyama vya ushirika. Kwa sasa, mtazamaji, vyama vya ushirika vimechukua nafasi ya benki na vimesaidia Wakenya kuwekeza na kuleta maendeleo ya haraka kibinafsi na kwenye vikundi. Wakenya wengi kwa sasa wamejiunga katika vyama vya ushirika ili kuimarisha maendeleo yao kwa njia moja ama nyingine. Mtazamaji, serikali ya Rais Daktari William Ruto imeweka mikakati kabambe ya kuimarisha vyama vya ushirika pamoja na biashara ndogo ndogo. Kupitia idara ya vyama vya ushirika, fedha za ufadhili kama vile Hustler Fund zimechangia kwa njia au nyingine katika kuimarisha biashara ndogo ndogo kote nchini. Je, ni mikakati ipi serikali na wadau katika vyama vya ushirika wameweka ili kuimarisha maisha ya Wakenya kupitia vyama vya ushirika? Hii leo tunaye katibu idara ya vyama vya ushirika katika Wizara ya Vyama vya Ushirika na Biashara Ndogo Ndogo, Mheshimiwa Patrick Kilemi, ili tuangazie kwa pamoja masuala ya vyama vya ushirika. Karibu sana ndugu Patrick Kilemi ndani ya studio zetu.
Asante.
Natumai umeamka vyema katibu.
Nashukuru nimeamka vyema.
Niliteleza ulimi nikakuita CS, kumaanisha nimekuombea dua huenda siku za usoni ukawa waziri bwana.
Nashukuru.
Ama namna gani my friend?
Nashukuru kabisa.
Si namna hiyo? Naam, karibu sana tuangazie kuhusiana na vyama vya ushirika, na kweli vyama vya ushirika nchini Kenya vimesaidia pakubwa. Bwana Katibu, mimi saizi tumekaa na wewe, nimejenga kijumba changu kidogo kule kwetu Mombasa, lakini nimekijenga kupitia vyama vya ushirika. Kwa hiyo kumaanisha kwamba vyama vya ushirika nchini vinasaidia wengi sana, lakini tuyaache hayo. Mojawapo ajenda za serikali ni kuinua mapato ya mwananchi wa kawaida, kuyaboresha zaidi. Je, vyama vya ushirika mheshimiwa, vimechangia vipi katika azma hii ya serikali? Tukianza na hapo.
Nashukuru. Kwanza nataka kukuelezea kihistoria mchango wa vyama vya ushirika kwa uchumi wa Kenya.
Naam.
Na unakumbuka tulipata uhuru mwaka wa 63.
Kweli.
Tulipopata uhuru mwaka wa 63, serikali ikauliza ni vipi tutawaleta Wakenya kuchangia uchumi wa Kenya. Na serikali ikaona ni kuleta watu pamoja. Ndio mwaka wa 1965 serikali ikatoa ile session paper ya ile ilikuwa inaitwa ya to Africanize the Kenyan economy. Ile African socialism. Na ikatambua vyama vya ushirika kama kiungo muhimu ya kuleta Wakenya pamoja, ndio sasa waanze nini kujenga nchi yetu wakati tulipata uhuru 19 hiyo mwaka wa 63. Na ndio kwanza tulipata hiyo sheria yetu ya kwanza ya vyama vya ushirika. Na ile ilikuwa inafanya serikali ifanye hivyo ni kwamba hiyo miaka Wakenya hawakuwa na mashamba kubwa, walikuwa na mashamba dogo dogo kama leo tu. Na tena Wakenya walikuwa wanafanya zile inaitwa subsistence farming, ile kulima chakula ya kukula tu na kufanya vitu dogo dogo. Lakini serikali ilikuwa imeona vile watu huko ng'ambo watu uchumi zao zilikuwa zimeimarika kwa sababu ya ushirika. Historia ya vyama vya ushirika inatoka sana Scandinavia, inatoka Europa. Hizo mauchumi zimetengenezwa na vyama vya ushirika, watu kukuja pamoja ndio wanafanya ile inaitwa, kama uko na eka moja, mkishikana watu 1000 mnatengeneza vitu kutoka kwa eka 1000, inakuwa ile inaitwa a feasible economic unit. Mkienda kwa soko mko na nguvu. Kutoka na hiyo mwaka mpaka 1970s vyama vya ushirika vilifanya mzuri sana. Tuka develop zile zinaitwa value chains. Kwa sababu unakumbuka Kenya ilikuwa namba moja Afrika kwa kahawa, ilikuwa vyama vya ushirika. Kenya ilikuwa na hata saizi Kenya namba 1 kwa mambo ya nini, ya majani chai. Kenya inajulikana kwa dunia mzima na mambo ya hizi SACCOs, savings and credit, ni kwa sababu ya watu kukuja pamoja.
Yes.
Na pia mambo ya maziwa ni vyama vya ushirika.
Naam.
Ndio unajua ukiangalia kabisa hii mambo ya vyama vya ushirika iliintroduciwa Kenya mwaka wa 1908.
Chama cha kwanza cha ushirika kikifomiwa pale Kipkelion. Ilikuwa inaitwa, hii ndio siku hizi tunaita New KCC.
Ndio.
Ilikuwa chama ushirika ya maziwa. Wale wafugaji wa ng'ombe wakikamua maziwa yao wanaleta kwa kula kutoka 1908. Na kutoka hapo imeenea kwa value chains mingi mpaka tuko hapa. Nikikuja mbio kidogo, 1987, actually 84, kukuja na ile kitu ilikuwa inaitwa structural adjustment, tukaliberate economy yetu, ndio tukawa na sheria mpya ya vyama vya ushirika, hii tunaita Cap 490. Hiyo sheria imetusukuma, kukawa na msukosuko kidogo kwa vyama vya ushirika. 2010 tukapata katiba mpya, tukaanza kutengeneza sheria mpya ya ushirika. Ya kwanza ndio tuwe na hii sheria yetu ushirika, sheria yetu iwe na ile devolution ndani yake. Ndio tena hii sheria ijaribu kushughulikia zile challenges imekuwa kwa hivi vyama vya ushirika. Kusema kweli, ukiangalia vyama vya ushirika vimechangia vikubwa kwanza katika mambo ya chakula, ile inaitwa food security. Imechangia pakubwa katika ile mambo ya foreign exchange. For miaka mingi pesa zetu za ng'ambo zimetoka kwa export ya agriculture. Na unakumbuka miaka mingi hata wale marais walikuwa wanasema kilimo ni uti wa uongo uchumi ya Kenya, na hiyo ukulima ilikuwa imepanga through hii vyama vya ushirika. Nashukuru.
Na labda Bwana Katibu Patrick Kilemi, hadi kufikia sasa tangu tulipopata uhuru, umetuelezea historia nzuri sana ya jinsi gani vyama hivi vya ushirika vilibuniwa na vile vile pia manufaa yake na chama cha kwanza cha ushirika. Labda hadi kufikia sasa baada ya miaka takriban 61, Kenya ina vyama vingapi ambavyo vimesajiliwa vya ushirika?
Asante. Kufikia sasa tuko na vyama vimesajiliwa vyama 30,000. 30,000 cooperatives zimesajiliwa na yule commissioner wa cooperatives.
Ndio.
Na hizi vyama viko kwa biashara mingi mingi, value chains mingi. Kwanza ukiangalia tena vile tulipata uhuru, kulikuwa na vyama mingi vya ushirika kununua mashamba. Ile watu walikuwa wanakuja pamoja wanunua ile mashamba ya nini kutoka kwa wale wazungu walikuwa wenye mashamba. Hiyo vilikuwa vinajulikana sana siku hizo. Alafu vingi viko kwa hii mambo ya kilimo. Alafu sasa tukakuja kwa mambo ya savings, mambo ya SACCOS. Lakini kwa hizi vyama 30 mingi zimekuwa na changamoto hapa kule. Kwa hivyo tunaweza sema zile ziko active kwa leo ni kama 15,000, 15,000.
Ndio ziko active.
Yes. Yes. Una hizi vyama utapata ziko kwa ile tunaita primary, zile za production ziko agriculture. Utapata ziko kwa investment. Na utapata ziko kwa transport. Matatu mingi Kenya hapa zimepangwa kwa machama chama.
Kweli.
Na utapata mingi ziko kwa ile savings, ile kuegeza na kuomba pesa. Kwa tunaita SACCOS ama zinajulikana kwa dunia mzima kama credit unions. Yes.
Na umesema kwamba kuna vyama vya ushirika takriban 30,000, ingawaje umenukuu kwamba 15,000 peke yake ndio viko na mwangaza, viko active, na umesema kutokana na changamoto. Je, hizi changamoto ambazo zinakumba vyama vya ushirika nchini, Bwana Kilemi, ni gani hizi changamoto?
Nashukuru. Unajua chama cha ushirika kitambo watu walikuwa wanakuja pamoja, wanakuwa na ile kitu inaitwa common board. Ile kitu inawaleta pamoja. Kama ukiangalia from hiyo mwaka tupata uhuru, watu walikuwa wananunua mashamba. Mna form cooperative, ushikia kama ushirika. Ile common board, mkinunua mashamba mgawanye hiyo chama ni sasa ile common board iko tena inaisha. Hiyo ni changamoto moja, yaani kumaliza ile nini, ile objective yenu ilikuwa nini. Lakini ile changamoto imekuwa sana sana kwa vyama vya ushirika imekuwa ni hii mambo ya good governance. Usimamizi. Usimamizi unakuta tunapata usimamizi na watu wanakosa imani. Watu wanakataa kusikizana. Alafu ndio inakuwa na changamoto, watu wanaachana na hiyo nini? Na hiyo chama ya ushirika. Kwangu vile tunaona sasa chama ya ushirika ndio iwe inaishi miaka kutoka vile tunasema KCC imetoka 1908 mpaka sasa. But pia ukiangalia chama imekuwa na changamoto.
Kweli.
Kwa sababu utakuta tulikuwa na KCC akiwa 1908, tumekuwa na KCC 2000, sasa tuko na new KCC.
Kweli.
Ni kuonyesha kumekuwa na changamoto, lakini serikali imeendelea kusupport hizi chama kusimama. Yes.
Bila shaka mtazamaji, 22 dakika zimetumika baada ya saa 2. Kuna yule ambaye kwa sasa ndo ameamka akaamua tu acha afungue runinga yake ya KBC Channel 1 na anaona watu wawili wamevaa suti na hajui watu ni kina nani. Mimi naitwa Rashid Mwamkondo na mgeni wangu ndani ya studio ni katibu katika Wizara ya Vyama vya Ushirika na Biashara Ndogo Ndogo, Mheshimiwa Patrick Kilemi, na tunazungumzia kuhusiana na nafasi ya vyama vya ushirika kwa maendeleo. Kumbuka ni kipindi ambacho vile vile pia kinakujia mtazamaji kupitia KBC Radio Taifa, Sauti ya Mkenya. Kwa wewe ambao kwa sasa unafungua redio yako, ni Zinga na tuko kwenye Gumzo Pevu, tunazungumzia nafasi ya vyama vya ushirika nchini Kenya na maendeleo yake. Studioni nikiwa na katibu katika wizara hiyo Bwana Patrick Kilemi. Kumbuka ni wizara kubwa ambayo ina makatibu mbalimbali, lakini yule katibu ambaye anahusiana na vyama vya ushirika yuko hapa ndani ya studio. Nikirudi kwako Bwana Patrick Kilemi, vyama vya ushirika kwa kweli vimeleta maendeleo makubwa katika taifa letu la Kenya tangu tuweze kupata uhuru, na kuna baadhi ya kazi ambazo hivi vyama vya ushirika inafanya na vile vile pia banki zinafanya. Je, kuimarika kwa vyama vya ushirika kunatoa changamoto gani katika maendeleo ya taifa, kwa sababu bado tuna benki za umma na kuna benki za kibinafsi?
Nashukuru. Kwanza sasa nataka tuongee mambo ya vyama vya kuegeza na kuomba SACCOS.
Ndio.
Hiyo ndio hiyo swali naulizia.
Yes.
Kuna tofauti ya SACCOS na banki. Unajua banki wewe ni customer.
Kweli.
SACCOS ni watu, wewe ni member.
Member, ndio.
Si ndio? Wewe ni nyinyi ndio wenyewe. Kwa sababu lazima mkuje pamoja, mkubaliane tutaweka pesa hivi, tutaombana hivi. Ndio ukienda kuomba pale pesa unaambiwa members wengine ndio wanakupatia nini? Wanakuguarantee kama watatu, watano, ikitegemea vile bylaws zenu zinasema. Kwa hivyo nyinyi ni members, sio customers. Ya pili, kuna nafasi ya benki na nafasi ya nini? Ya SACCOS.
Ndio.
Ukiangalia leo ile national, tunasema national savings. SACCO wako ile nafasi wamefanya kama 30% ya national savings. Kwa sababu kila Mkenya yule ako kwa mshahara, sasa siku hizi mpaka wakulima wanakuja pamoja, wanaingia kwa SACCO. 30% of the savings. Ukiangalia the SACCO movement, I mean the cooperative movement in Kenya vile iko saizi, tuna value saizi hata imefika karibu 1.2 1.1 trillion. Na ukiangalia hiyo sio pesa kidogo. Na ukiangalia pesa ya SACCO hapo ni karibu 400 billion. SACCO ile ya kwanza saizi Kenya, SACCO ukiangalia top 10 SACCOs in Africa, 8 of them zinatoka hapa, ikiongoza na Mwalimu National ndio number 1 SACCO Africa, inafuatwa na Stima SACCO number 2 na Police SACCO number 3 in Kenya and in Africa. Na kuangalia kwa dunia tuko namba 7, namba 7 kwa dunia. Hiyo ni kumaanisha mambo ya kuungana pamoja na kuegeza pesa kwa dunia tuko na jina mzuri. Lakini imaanisha hakuna kazi ya kufanya, kwa sababu SACCO hii mambo ya kukuta, imekuwa miaka mingi imekuwa kwa watu wale wameajiriwa, lakini sasa tumesema hapana. Ndio tumefungua, unakuta SACCO mingi zimefungua ile common board. Sio sasa kama KBC SACCO si ya KBC peke yake. Kuna watu wako hapa karibu na KBC. Kuna watu wanafanya kwa hoteli kidogo kidogo wako KBC. Au pia anaingia kwa hii. Tumeona kutokana na hii mambo ya kufungua hiyo board, ile common board, sijui kusemaje na Kiswahili. Tumeona SACCO zikikua kutoka mashinani.
Ndio.
Ukiangalia hapa Murang'a utakuta SACCO iko ya wakulima inaitwa sasa Unitas. Unitas haina watu wa kuajiriwa. Unitas ni wakulima wa kahawa wa Murang'a, wa Kiambu, wa Nyeri. Unitas ni wakulima wa mayani. Unitas ni wakulima wa nini? Wa maziwa. Ukienda pale Meru utakuta Nkubu town kidogo tu iko na Yetu SACCO. Yetu SACCO si hakuna mtu ameajiriwa, ni wakulima wadogo wadogo. Wanaweka pesa kidogo kidogo. Leo hii wanaelekea 6 billion kwa village. Wakilipa dividend Nkubu town unakuta wakila nini? Watu wanafurahi. Ukienda kwa sila watu wameajiriwa, ukienda Kericho utakuta Imarisha.
Kweli.
Ikiangalia Kericho town, the landmark ni Imarisha SACCO. The tallest building, the first, ile nyumba ya kwanza kupata lift ni Imarisha SACCO. Si ndio?
Nishafika hapo.
Unaona hapo. Wakilipa dividend kwa sababu ni wako 20 billion, wanamwaga almost 2 billion Kericho town.
Ndio.
Hiyo ni karibu Nusu ile pesa kaunti inakuwa ina manage. Kwa hivyo ukitembea Nairobi, hata ukitembea tu Kenyatta, Moi Avenue, utakuta Imenti House ni ya cooperative. Utakuta Nyambene House. Ukienda Ol Kalou, ile nyumba ya kwanza kupata lift inaitwa Tower Sacco. Ni ya Sacco. Kwa hivyo sisi kwa mashinani, sisi kwa miji yetu, cooperative movement inaendelea kushika huyu uchumi ya nchi. Yeah.
Is there by any chance hizi SACCO zinaweza kill our banks?
If ukiangalia kwa bank zetu Kenya, top 20 banks.
Ndio.
Banks zile zinaitwa bank kubwa kubwa.
Ndio.
Kuna utakuta SACCO zetu in terms of asset value, in terms of zile ndipo zilizo nazo, kwa hizo top 20 tuko na nne. Na unia Kenya tuko na benki nafikiri 53, 54 hapo.
Ndio.
But top 20 in terms of asset value, in terms of ile nguvu, tuko na tatu nne. Lakini pia ukiangalia kwa zile benki zetu, benki zenyewe, top 3, benki yetu ndio namba iko hapo, Cooperative Bank.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ukiangalia kwa ile wenye Cooperative Bank, Cooperative Movement iko na asilimia 65. Kwa hivyo tunashukuru pia, unajua hapo si wakulima wadogo dogo wako na benki kubwa hivyo. Hii benki inaangaliwa Afrika mzima, hakuna benki kubwa ya wanaushirika kuliko Cooperative Bank in Africa. Na tunajivunia vile hii muungano ya ushirika imesaidia uchumi.
Ndio.
Yeah.
Bila shaka tukirudi katika swala pevu ambalo ni swala ambalo umeligusia, swala la changamoto katika hivi vyama vya ushirika. Kuna swali hapa napenda kukuuliza Mheshimiwa Patrick Kilemi. Mapema huu mwaka wa 2024 ule muungano wa vyama vya ushirika na uwekezaji maarufu KUSCCO uliweza kumtimua mkurugenzi wake mkuu Bwana George Ototo na mwenyekiti wa kitaifa George Magutu. Je, pengine unajua nini kuhusu kutimuliwa kwao?
Nashukuru. Unajua muungano wa KUSCCO ni kama tuseme ni sacco of SACCOs.
Yes.
Na kazi ya Sacco, Union of SACCOs dunia mzima ni kutetea vyama vya ushirika. Sana sana vile vya SACCOs.
Ndio.
Na walianza program ya kama sacco of sacco, sacco zinakuja zinaweka pesa hapo, zinaombana zenyewe. Kwa sababu kuna zile sacco ziko na pesa mingi na kuna zile sacco hazina nini? Hazina pesa. Sasa badala hizi sacco kwenda kuomba pesa huko nje, kwa sababu unajua sisi sacco movement the interest rate imekuwa 1% per month for a very long time. Kwa hivyo maximum unapata watu kwa main loan ni 12%. Wengine wanakuja chini kidogo. Tunahimiza wateremke hata wakufike single digit 9 maybe percent. So ilikuwa inasaidia sacco. Kama sacco yako iko na excess liquidity, unaomba ingine. And it's in financial system is a practice inafanyika hata kwa bank hapa. Unasikia kitu wanasema overnight borrowing, vitu kama hizo. Kwa hivyo hiyo muungano watu wakaweka pesa hapo mingi, lakini tulikuwa na changamoto, tunasikia fununu fununu kwamba hakwendi mzuri, na kulikuwa na gap kwa sababu SACCO zetu zile ziko na 100 million and above zinawekwa kwa regulation. Tuko na central bank yetu ya SACCO inaitwa SASRA. Lakini ukiangalia kwa hiyo SASRA, sheria ya SASRA Act ya 2008 ilikuwa na gap and gray area, haikuwa imesema SASRA ita regulate Union of the National Savings Bodies. Sasa kukawa na hiyo tatizo, regulation ya ingii hatujui vile, kwa hivyo anakuwa managed alikuwa badala ya kuingia under hiyo sheria ya 2008 alikuwa bado under ile sheria yetu ya commissioner ya Cap 490. Unajua sasa community pale kuna pia changamoto. Sasa tukipata vitabu zetu ziko sawa. Kwa sababu sheria ya Cap 490 inasema kila cooperative inafanya return by 30th of April. Walikuwa wanaleta ile vitabu na iko inaauditiwa, lakini sasa vile tulianza kusikia kuna fununu watu wapate pesa vile wanataka. Tunasikia wanaomba pesa kwa bank, lakini ukiangalia vitabu wanasema wao kuna hii pesa mingi wamepeana hii, lakini hawana pesa, kwa sababu kama hawana pesa wataenda kuomba, wakienda kuomba tutaambiwa. Ndio tukaanza uchunguzi kidogo kidogo, tukakuta kulikuwa na ile mismanagement.
Una na hatukupata report kabisa, ndio waziri wa siku hizo in his wisdom akaform akasema tufanye nini, uchunguzi. Na wale wana KUSCCO pia nao wakanini, wakasema wacha waite, wakaform board mpya na wakaform interim management, tuangalie. Sisi kama serikali tumeambia Inspector General of Police with other agencies za serikali wakuja watuangalie, na kama board of KUSCCO nao wameleta auditor, tumechukua one of the top four auditing firms in the country wakuja tufanyie ile kitu inaitwa forensic. Sasa tujue ukweli uko Ukweli uko wapi.
Niko wapi?
Lakini kuongea na watu wameweka pesa KUSCCO, the movement is very resilient. We have had challenges, not KUSCCO alone. Hata hapo ukienda Kiambu kuna inaitwa Metropolitan.
Ndio.
Wanasacco wanalia kila siku. The movement is very resilient. Serikali itasimama na hizi sacco ku make sure that watu wetu hawapotezi. But importantly, and this is very key, is that we want to make sure that this does not happen again.
Yeah, ndio.
Na hii tunafanya through sasa sheria, nikubalie niongee mambo ya sheria hii tunatengeneza mpya, iko bunge, the Cooperative Bill 2024 iko bunge, second reading. Tuna address hiyo question of good governance. Tunajaribu kutibu ile magonjwa ilikuwa kwa ile sheria yetu ya Cap 490. Na ile ugonjwa kubwa ilikuwa Cap 490 ni ile ugonjwa ya good governance. Tukufanyie nini wewe ukichugini ukinini ukismanage, if you mismanage public resources? We want to address that question through the legal framework.
Mheshimiwa, from where you are sitting, umeweza kutuzungumzia kuhusiana na zile gaps ambazo zimekuwa katika Cap 490 na kabla Act kuweza ku amended vizuri 2008, na umeweza kuzungumzia kwamba kuna forensic audit inafanyika, maafisa wa polisi wanachunguza kuhusiana na haya yaliyofanyika katika KUSCCO. Mahali ulipokaa, kuna pesa yoyote ilipotea hapa?
Wacha nikwambie, kuna vile tunasema we cannot account.
Ndio.
We cannot account. Unajua sasa ukisema umechukua deposit ya watu, umechukua 10 billion.
Ndio.
Sasa ukichukua si lazima itakuwa benki. Kama ime benki umepeana. So kama umepeana, si itakuwa kwa loan book?
Kweli.
So what we see, tunaona mismatch between the loan book and deposit book. Tunaona nini? Gap. Hiyo sasa gap ndio tunataka kujua hii gap ni ya nini?
Nini?
Hii gap, hii pesa iko wapi? Kama iko kwa bank, haiko kwa loan, na wewe unasema ulichukua na watu wanasema tulikupea. Hii gap ni nini? Na sasa sitaki ku anticipate, lakini najua tu ukiona kuna where you see smoke, si ndio?
Kuna Yeah, ukiona moshi kuna moto mahali.
If it smells like a cow, it looks like a cow, it's a cow. So I don't preempt the outcomes of the forensic audit. But I mean, what I can assure at the moment is that the movement is very resilient. We are sure we are going to overcome this challenge.
Alright, labda kidogo kabla kuendelea mbele, 25 dakika itimie saa 3, niko naye Patrick Kilemi, katibu idara ya vyama vya ushirika, tukizungumzia kuhusiana na vyama vya ushirika na vile vile pia vile vyama vya akiba na mikopo. Labda tuzungumzie kidogo tu kuhusiana na Hustler Fund hadi kufikia sasa tangu ilipo introducewa na Rais Daktari William Ruto. Je, Hustler Fund hadi kufikia sasa labda wala watu wamekopa pesa ngapi kwa siku, wanakopa pesa ngapi, na kiwango cha watu kulipa je kiko vipi, na imesaidia vipi huu mpango wa Hustler Fund?
Nashukuru. Kwanza niseme Hustler Fund iko kwa department ya MSME ile inaongozwa na dadangu Susan, kwa ruhusa yake.
Ndio.
Nikijaribu tu kusema kwa sababu tuko kwa wizara moja. Lakini Hustler Fund, kwanza Hustler Fund ilikuja kwa sababu kufanya ile kitu inaitwa nini, to correct, kurekebisha a market failure. Unajua watu wengi wa Kenya hawakuwa na access. Unajua millions of Kenyans walikuwa wameingia pale kwa CRB. Hustler Fund kutoka ianze, we have first gotten 13 billion from the exchequer. Out of that 13 billion, tumepeana 56.4 billion as at yesterday, jana. Na kutoka vile watu wajui hivi, hii pesa tumepeana 44 billion imelipwa. 44 billion. Wakenya wangapi wameomba hii pesa? As at jana watu walikuwa wameomba 23.9 million. Yule mtu wa Kenya ameingia amesema ID yangu ndio hii, namba yangu ni hii, nataka kuomba pesa, 23.9 million. That's almost 50% of the population. And out of this 29.3 million, we have 8.2 million Kenyans who borrow repeatedly. 8.2 million, si ndio? Na kwa hao 8.2 kuna wale sasa wamegraduate, na sasa nataka kuonyesha wale tunataka kuchukua sisi kama SACCOS. There are 2 million Kenyans who are so wako so consistent kuomba Hustler Fund. Tunaona hao watoshei mahustler. Sisi kama SACCOS tunataka kuwachukua na wengine wataenda kwa benki. So unaona kwa hii 23.9 million we are able to graduate now 2 million Kenyans to the formal financial system. Na to me that's a big success of the Hustler Fund.
Alright, kuna msikilizaji hapa kwenye ukurasa wetu wa Facebook anauliza, "Good morning Rashid, salimie Principal Secretary Bwana Kilemi. Swali langu kwake ni pesa zile wanawekea mtu kwa long term savings account after mtu amekopa Hustler Fund zitaanza kutumika lini? Naitwa Dan Mwiti kutoka Embakasi. Swali langu kwake ni pesa zile wanawekea mtu kwa long term savings account after kukopa Hustler Fund zitaanzia kutumika lini?"
Tena vile nashukuru Rashid kwa swali. Tena vile nimesema hii ni katibu mwenzangu, lakini acha niseme savings. Ile success tumekuwa na hiyo component ya savings. Savings sahizi imefika 3.1 billion. 3.1, hiyo ni pesa mingi. Na kwa sababu tunachukuanga ile 5% na hii component ya savings iko na long term na short term. Sasa sitaki kujibu hiyo specific question kwa sababu nataka tufanye mpango Rashid PS hapa afike aongee mambo ya Hustler Fund na hizo details ni ajibu nani, ajibu Bwana Mwiti.
Ndiyo. Sawa sawa. Sawa sawa. Kuna mmoja hapa anaitwa Kim Chamara. Afya Sacco inaanguka. Je, katibu atatusaidia vipi ili tusipoteze pesa zetu?
Nikimjibu Afya Sacco ianguke. Afya Sacco imekuwa na changamoto ndio. Na unajua Afya Sacco tena wale wana member wana Afya Sacco ni mahospitali na hospitali ziko devolved. Kwa hivyo mishahara yao inalipa na counties. Kutokana na hii changamoto county imekuwa naye, nimepata ripoti kutoka Afya Sacco, wananiambia karibu county iko na madeni ya 900 million, karibu 1 billion.
Ndio.
Unaona hiyo ni pesa mingi. Na nakubaliane pia na yeye kuna shida pale Afya Sacco ya management kwa sababu kumekuwa na new board, board mpya, lakini unakuta pale pia kuna conflict between the board and the staff. Afya iko na wafanyikazi karibu 250. Hao ni watu wengi na kama management hii inainua na board kuwa na changamoto, kuna ile wanafanya watu wakuwe na cash run, watu wakimbilie pesa yao kwa sababu ya nini? Ya hizi rumors. Lakini mimi nataka kuwashua hivi, nimeongea na board ya Afya Sacco, they are trying to restructure their facilities. From what I heard ni kwamba banki yetu Cooperative Bank wanaongea na Cooperative Bank kuona vile wata structure so that kuinject ile inaitwa nini, liquidity. Pia wameniomba, wameniandikia barua, naandikia chief of CEO wa Council of Governors ndio tu engage na governors pia wakisubmit mishahara ya wafanyikazi wa county, pia wanasubmit nini, their contribution to the SACCO so that kuna kuwa na hiyo nini, flow of liquidity. Yeah.
Na mtazamaji, dakika ni 40 baada ya saa 2. Endapo ndo kwa sasa unaamka, najua kuna wengine wanaamka sasa, na ukiamka tu umeamua kwamba uchague runinga ya KBC Channel 1, kipindi hewani ni Zinga GoodMorningKenya, na studioni msikilizaji, tuna mgeni hapa ndani ya studio na si mwingine bali ni katibu katika Wizara ya Biashara Ndogo Ndogo na Vyama vya Ushirika, lakini yeye sana ni katibu anaelekea katika vile vyama vya ushirika, ndugu Patrick Kilemi, tukizungumzia nafasi ya vyama vya ushirika wa maendeleo. Zidi kuwasiliana nasi, nitakuwa nachukua simu baadaye msikilizaji kupitia 0700176699 na kwenye ukurasa wetu wa Facebook KBC Channel 1 TV na KBC Radio Taifa Sauti ya Mkenya. Nikirudi kwako ndugu katibu, umeweza kuelezea ufanisi wa vyama vya ushirika Kenya, barani Afrika na vile vile pia ulimwenguni, na ukasema kwamba ulimwenguni kwa sasa tunashikilia nafasi ya 7, na umeweza kutaja zile SACCO ambazo ziko namba 1 na 2, 3 barani Afrika, na vile vile umeweza kuzungumzia umuhimu wa kahawa yetu na chai yetu kupitia vyama vya ushirika. Sasa mwezi Oktoba kuna kongamano kubwa litafanyika hapa Kenya ambapo washiriki zaidi ya 2000 wanatarajiwa kuhudhuria kutoka sehemu mbalimbali za dunia. Labda inaashiria nini Kenya kwenye sekta ya vyama vya ushirika, kongamano hili kuletwa hapa nchini kwetu?
Nashukuru. Hii kongamano kuja Kenya kwanza inawashiria kwanza vile Kenya ni attraction kwa conference in Africa. Kwa sababu conference tourism is a big economic channel in the world. Na hii kongamano ya Saka kuja Kenya inaonyesha dunia iko na imani na Kenya. Kwanza tuko na uwezo wa ku receive wageni 2000, kuwa host, na tuko na zile facilities. Number two, it states sisi kama as a tourist destination, who we are as a country, but importantly is the people. Watu wa Kenya ni watu aina gani? Watu wa Kenya ni watu wazuri, watu wanapenda wageni na kusema ukweli, our culture is vibrant. Watu wetu wako na ile utu, wanapenda wageni. Na hii kongamano Saka tunaleta wageni wengi, tunaleta wageni karibu 300 kutoka Amerika. In fact, tukiangalia kwa nchi, nafikiri tunaleta wageni kutoka almost 40 50 countries. Na tunakuwa na wakubwa wakubwa, vile vigogo vya vyama vya ushirika kutoka Amerikano na USA. Tuko na viongozi, na unajua ukienda US, cooperative movement inasikika.
Kweli.
Ukienda pale Congress, cooperative movement inasikizwa. Na kuleta hao kubwa kuja hapo Kenya kusupport, wanakuja kusupport conference ya Afrika. Nafikiri ni heshima kubwa nchi yetu imepewa. Tunaomba watu wetu wanaoshirika wote wakuja Naivasha. Rais wetu amekubali kuwa mwenye heshima tarehe 8 Oktoba pale Naivasha, na serikali yetu itakuwa pale. Tumepata pia tumefanya mialiko kwa marais kadhaa wa Afrika na tuko na imani tutapata wengine watano wakija pia washikane na sisi.
Ndio.
Ndio, na mawaziri tuko na mawaziri karibu 15 wale wakuja kuwakilisha serikali zao.
Ndio.
So na ombi langu ni wanawashirika, wana Kenya wote tukuje kwa hii kongamano tarehe 6, tarehe 12 pale Naivasha, ndio tusherekee ushirika. Unajua mwaka ujao 2025, United Nations imedesignate kama the cooperative year, the International Cooperative Year.
Naam.
Kwa hivyo 2025 ni mwaka wa ushirika wa United Nations. Kwa hivyo hii Saka conference itakuwa kama ile kuanza kusherehekea mwaka wa ushirika wa dunia 2025 vile imekuwa designated na United Nations.
Katibu, umetoa ombi lako moja kwa Wakenya na vyama vya ushirika kuhusiana na ile kongamano ambalo linakuja. Na mimi pia nina ombi kwako litakapokuja ili kongamano chini ya wizara yako, usisahau kufanya kazi na Radio Taifa.
Nitafanya hivyo. Tutafanya kazi na KBC kama our partners.
Yes.
Na zile event yote tutakuwa na hiyo tutakuwa na nyinyi, tutatembea na nyinyi kutoka hiyo from site reporting, from live broadcast, tutakuwa na nyinyi.
I like that. Naam. Nimeipenda sana hiyo katibu, na ni ahadi hiyo katibu ameweka kwenye runinga na redio. Tutamshikilia hapo hapo. Labda tukisonga mbele, Mheshimiwa Patrick Kilemi, labda ni mambo gani ambayo serikali imeweka kipaumbele kuimarisha vyama vya ushirika ili visaidie uchumi wetu ukue?
Nashukuru. Kwanza nataka kuongea mambo ya hii bottom up na vyama vya ushirika.
Naam.
Unajua kutoka vile nilikwambia tena, historically, vile tumekuja sasa, tumekuja hii serikali. Hii serikali imeona ni muhimu kupitia the wisdom of His Excellency the President kuwa na wizara ya vyama vya ushirika na biashara ndogo ndogo. Kwa nini? Ni kwa sababu ile umuhimu hii vyama vya ushirika inaweza fua naye kwa uchumi na biashara ndogo ndogo. Sasa sisi tuko na standalone ministry na kwa miaka 10 hatukuwa nayo. Ukiangalia kwenye bottom up, kuna zile outcomes watu wanataka. Lower cost of living, ile agencies wanasema lower cost of living. Watu wanataka affordable health, wanataka affordable education, si ndio? Watu wanataka affordable housing. Watu wanataka nini? Mabarabara. Watu wanataka food security. Hapo ndio outcomes.
Lakini kuna chini hapa kuna pillars zile zina support hizo outcomes. Moja yapo ni agriculture, biashara dogo dogo, MSME, digital economy, creatives, ndio affordable housing, affordable no universal healthcare. Those are the pillars. Lakini chini ya pillars kuna zile tunaita enablers, ile foundation ya nyumba. Sisi kama wanaushirika, then the bottom up economic transformation agenda, we play our role is we are an enabler of the pillars. Kama ni agriculture, kilimo kama pillar, sisi tunapanga wakulima hapa chini kwa hizo groups, the productive cooperative, production cooperative. Kama ni wanabiashara, tunachukua zile pesa zao dogo dogo through the SACCO movement, tunapanga. So kazi yetu ni enabler. But more specifically, if you look at our economy, our economy is very rural. Watu wetu wako mashinani.
Kweli.
Ukiangalia pale, nataka kukupatia example. Ukiangalia Kisumu, utakuta vijana wawili wako na biashara inaitwa Chicken Basket. Wanatengeneza flavor yao ya kuku. Kuku ya kienyeji. Ukienda jioni pale unakuta watu wamejaa. Watu wanakula kuku Kisumu. Lakini wananiambia hawana kuku, watu hawapati kuku. Nikamwambia si mtembee Western, wakaweka container pale Bungoma, nyingine Kakamega, ndio wachukue kuku wanaleta nini, wanatengeneza hiyo hiyo kuku yao. Hawakupata stocks. Kuku kienyeji wana import sasa kutoka Uganda. Unaona kuna pale chini hapo iko na pesa. Ukiangalia samaki along our coastlines, either like uingie Kisumu ama uingie coast, we have along watoto wanaingia kwa bahari kutafuta samaki, lakini wakileta samaki pale wanapata bei ni ya jioni, kwa sababu ametoka huko na anataka kununua hii samaki, ndio tegemeo lake. Ya, hiyo samaki ndio chakula, utanunua unga, ndio unanunua maziwa, lazima auze. Wale wanunuzi wanangojea jioni because wanajua huyo mtu hii samaki ana pale ya kuweka, lazima auze. Ananunua, anauza at duress. Ukiona president alikuwa huko, so we are developing or we are converting all the beach management unit into cooperatives. Alafu tunapatia facilities za freezers. Wanakuwa cooperative. Ukileta ile samaki, kama unauzanga 300, unaweka unapatiwa 300 hapo. Lakini you have not sold your fish. You have just umepeana samaki yako kama vile tunapeana kahawa kwa factory. Ikija huku tuuze, iuzwe 700, 800, 900. Tunakuletea pesa yako. Ile nini? Ile ungepata kwa sababu ukija hapa Nairobi kula samaki hapo service, ile samaki ndogo ni 800. Lakini pale Kisumu ile kubwa ni 300, 400 bei ya jioni. How can we make sure that our people are starting maximum value from their hard work? Ndio tunafanya hivyo. We are converting and we are doing this through all the value chains. As a department, we have 16 value chains we are following up, but the government has 9 priority value chains. Na zote tunafanya cooperatives hapa chini.
Naam. Mtazamaji, dakika 10 zimesalia ifike saa 3, lakini tunaomba nichukue simu mbili tu. Msikilizaji anadhani kwamba una swali ungependa kumuuliza katibu Kilemi ndani ya studio. Nambari zangu za simu ni rahisi, 0700 176699. Mheshimiwa, naomba uvae hivi. Nambari zangu za simu ni 0700 176699. Msikilizaji, kama una swali lolote ungependa kumuuliza katibu ndani ya studio kuhusiana tu na swala ambalo tumelizungumzia, msikilizaji, mambo ya vyama vya ushirika na SACCO, tafadhali ukija hewani kuwa mfupi ndo mpishe mwenzako aweze kuchangia. Mmoja anauliza nitakuwa vipi hewani mfupi? Okay, yani mchache wa maneno. Haya, 0700176699. Kama kuna simu hapa nichukue mbili tatu.
Hawachukui.
Halo, halo.
Wana mambo mingi.
Tunachukua. Tumechukua simu. Halo.
Hawachukui, hebu jaribu ya mwisho.
Ndio hii nimechukua ndugu yangu. Hello, Radio Taifa. Okay, unasema hatuchukui simu na tumechukua. Haya, tuchukue nyingine. 0700176699. Anachukua simu moja kwa moja msikilizaji. Hello. 0700176699. Una swali lolote kwa katibu kuhusiana na SACCOs na vyama vya ushirika msikilizaji? Tutakuwa nachukua simu nyingine hapa. 0700176699 ndio nambari yangu ya moja kwa moja hewani. Hello. Haya, inaonekana kidogo kuna tatizo pale kwenye laini ya simu, lakini tutarudi tena baadaye. Labda tukisonga mbele, Mheshimiwa Patrick Kilemi, kuna mswada wa vyama vya ushirika ambao umejadiliwa pale bungeni na unalenga kuanzisha afisi ya kamishna wa maendeleo ya ushirika.
Both national na mkurugenzi wa kaunti wa vyama vya ushirika, angalau kutoa nafasi za kukuza, kusajili na kucontrol vyama vya ushirika. Je, mswada huu ikiwa utapita utanufaisha vipi stakeholders katika vyama vya ushirika?
Nashukuru. Hii mswada, Cooperative Bill 2024, in the context of devolution, ina first ina align the cooperative law to the 2010 constitution. Tunasema ile it breathes the devolution reality to the cooperative movement.
Ndio.
Kwa sababu unakuta kuna kazi ya Commission of Cooperative at the national level, but the linkage is through the county director of cooperatives. Kwa hivyo sisi tumekuwa na mkutano na Council of Governors na kama ministry tumekubaliana delineation of function, tumekubaliana kazi ya county ni gani na kazi ya national ni gani.
Ndio.
That is one of the key aspects of the bill. Lakini pia bill inaangalia ile swali kubwa nilikuwa nakuelezea, swali ile ya good governance.
Yes.
Tunauliza ni vipi we can hold people accountable for mismanagement. Kwa sababu ukiangalia ile Cap 490 tunajaribu kurekebisha ilikuwa na challenges zake, kwa sababu inasema kama kuna shida, saizi county director anafanya ile kitu inaitwa inspection. Akiona inspection, akiona kuna shida, ndiye anaandikia commissioner, anafanya nini? Anaingia pale anafanya inquiry.
Ndio.
Lakini commissioner akiona, akifanya inquiry na kuna shida, ika recommend a few things, fanya fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Lakini kama kuna shida zaidi, commissioner anaenda ana take over, anafanya ile kitu inaitwa liquidation.
Ndio.
Lakini hiyo maneno inakuanga one way traffic. Ukienda liquidation ni kumaanisha maneno cooperative imeisha. Tunauliza ni njia gani tutaweza kuwa naye badala ya cooperative zetu watu wana register zinaenda zinakufa, at a early stage we can diagnose the problem and deal with it so that our movement becomes vibrant and people are held accountable for the decisions they make when they're in charge.
Ndio.
Yeah.
Alright, kuna mmoja hapa anauliza, Omwana Nelson, je, SACCO iko na insurance na je kuna uwezekano wa fraud ama uporaji katika SACCOs?
Nashukuru, hiyo ni swali mzuri. Ukiangalia kwa our SASRA Act, one of the recommendation tumefanya ni kitu inaitwa Deposit Protection Fund. We are mirroring on what we have with the banking insurance. Ndio SACCO ikienda chini, pesa zote zisipotee. Hiyo tumefanya hiyo recommendation kwa SASRA Act 2008, ndio tuwe na nini? Tuwe na Deposit Protection Fund. Because kwa vile tuko saizi hatuna Deposit Protection Fund. Lakini sasa hiyo tumefanya kwa act. Na pia kuna vitu naangalia ni vipi tutaweza kuwa pia na hiyo central liquidity, hiyo fund.
Naam.
Vile SACCO pia sasa kuwa zikiombana pesa tena, but in a more organized, more structured. No, hiyo pia tunaangalia, but ile muhimu ni kuwa tunarekebisha SASRA Act ndio tuwe na Deposit Protection Fund kama mirroring on what we have with the banking. Our core has been we want a shilling in a SACCO to be as safe as a shilling in the bank. Because money is money.
And true.
And it can only be true if the laws governing and governing a shilling in the SACCO are equal or better than the ones governing funds in the banks.
Kuna swali jingine hapa vile vile pia limeulizwa. Martin Watukiko, vipi Rashid, nafuatilia kipindi. Can the PS Patrick explain steps he is taking to save our funds at Metropolitan SACCO which is collapsing?
Nashukuru. Nilikuwa nimeelezea kuwa pia ni shida ya Metropolitan, shida za KUSCCO, hizi zote ni shida za mismanagement.
Ndio.
Na it's unfortunate what happened at Metropolitan. We are seized of the matter. I know the matter is receiving the highest level of attention. Iko kwa, again, tume escalate the matter, iko kwa DCI. We have people who are being followed. But importantly is that we want to make sure that our people don't lose their money. We are working with the stockholders to make sure that Metropolitan doesn't go down and people don't lose their resources. It may take time, but my appeal to people that let members be Patient. The movement is resilient. We are really working with those stakeholders to make sure that pesa za watu wetu wa Metropolitan hazipotei.
So SACCOS kuna insurance? Ameuliza hapa, kuna bima?
Hakuna ile bima ya pesa. Hakuna ile bima ya kusema ndio tunakwambia tunataka kwa kile kitu tunaita deposit protection fund because insuring money itself is very complex.
Fund. Ndio. Alright, msikilizaji, dakika zangu zimesalia kidogo tu hapa, labda nimpatie Mheshimiwa Kilemi awaelezee Wakenya kuhusiana na hili kongamano ambalo linakuja, kwa sababu haliko mbali, haliko mbali, mwezi Oktoba ni kesho tu. Labda kwa yule ambaye anakutazama, Mheshimiwa, uangalie kamera hapa mbele, utuelezee tu kiufupi kuhusiana na hili kongamano na vile vyama vya ushirika labda ambavyo vitashiriki vinafaa vifanye nini, na vile vile pia umetuelezea kwamba wageni wakija tutapata zile foreign exchange, na mbali na ile kupata foreign exchange, je, taifa la Kenya litafaidika vipi na hili kongamano ambao umesema huenda likafunguliwa na kiongozi wa taifa Mheshimiwa William Ruto?
Nashukuru. Hii kongamano la Saka litakuwa tarehe 6 hadi tarehe 12 pale Naivasha. Tunatarajia wageni zaidi ya 2,000. Kati yao karibu 500 watakuwa wageni kutoka nje. Tuna expect wa viongozi wa vyama vya ushirika kutoka vyama vya ushirika vile vikubwa kutoka Europe, from Scotland, from United States, wakuje watu support. Hii kongamano inasaidia nchi sana. Kwanza ni thibitisho kuwa nchi yetu ni kiongozi katika mambo ya conferencing. Namba 2, italeta ile kweli, wataleta zile ndio tunahitaji sana. Na muhimu sana ni kama sisi Afrika, Kenya ni kiongozi wa mambo ya vyama vya ushirika. Kwa hivyo hii inainua taadhima ya nchi kwa dunia na pili kwa wanaoshirika wote wa Kenya waingie katika mtandao, the registration ni online, mtandao wa ACCOSCA, waingie wafanye ile online registration kwa sababu kuna limited space. Kwa sababu tunataka kupea space wageni wetu. Tunatarajia kuwa na rais kadhaa wa Afrika. Tuko na confirmation ya mawaziri zaidi ya 15. Na tunajua sisi kama wanaoshirika tunajua we know how to host, we know how to put up a show. So this will be a celebration of the success of the cooperative movement in the country and in Africa, and it will also be a precursor of the International Year of Cooperatives 2025 as designated by the United Nations. Thank you.
Naam, asante sana, asante sana mtazamaji. Itifaki yote itoshe kwamba imezingatiwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi, jina langu naitwa Rashid Mwamkondo. Hadi wakati mwingine, saa 3 kamili taarifa ya habari upande wa Radio Taifa, kisha na kuregesha upande wa KBC Channel 1 kwa mwendeleo wa kipindi cha GoodMorningKenya. Kwaherini kwa sasa. Asante sana.